Ah, sasa ndio hivi. Sasa unafika wapi? Oh, unajua mimi pia mtoto wangu alijoin form 1, alafu akapatikana kuna backbone, sasa imebidi tunampeleka India atolewe backbone. Alafu akapatikana roho yake ilikuwa na vena cava. So, tunafanya mchango, nataka kwenda kuangalia watu wengine huko. Harambee, unajua harambee?
Eh, najua harambee.
Awe tutaonana
Ah, baadaye tofauti.
vile ina
Sawa.
aliiba Ali. Eh.
Sawa sawa.
Ali is discovered to have taken money from Juma in the past without permission.
A few minutes later.
Ali bwana, Ali. Ali, eh.
Nini ndugu?
Ali, nimekuita mara ngapi?
Ndugu, ni mara moja tu.
Ali, nimekuita mara ngapi?
Ndugu, narudia tena, ni mara moja tu.
Ali, hii mara ya saba nakuita. Nimekuita mara ngapi?
Nimesema ni mara moja.
Hiyo ni ya nane sasa, Ali.
Basi sirudi tena.
Ali mimi. Ali, mimi rafiki yako yawa. Eh. Eh, yawa, yawa. Eh. Mungu nishikilie basi. Nishikilie basi. Kijana, yaani licha ya imani niliyokuwa nayo kwako, Ali uliniibia.
Samahani ndugu, si kwa kupenda kwangu. Najua nilikuibia bila idhini yako, lakini kwako naomba msamaha, naomba unisamehe.
Juma walks away, leaving Ali standing there visibly affected.
Hey, Ali, umesikia kitu kweli?
Nini hiyo, Mwanaisha?
Hey, kwanza habari yako sasa?
Nzuri sana, Mwanaisha.
Nataka nikupe udaku kuhusu Ali.
Udaku.
Umesikia venye Ali alimdai rafiki yake mwenyewe?
Namna gani?
Yes, sijui masikio yangu ndo mbaya, macho yangu ndo mbaya, sijielewi mwenyewe.
Ni umoja tu, Juma tu mmoja.
Sielewi mie.
Akamlaghai.
Eh, sielewi, yaani sijui nini iliendelea hapo.
Nimesikia pia fununu ya kwamba alimchukulia pesa. Yule kijana huwa anakuwa tabia tu mbaya kila siku. Hivyo tu, kila saa, kila saa tu. Last week I heard alikuwa amechukua tena pesa ya mzee Hodari. Na leo ni hard.
Fatuma overhears them and defends Ali, insisting that everyone makes mistakes.
Watu wapendwa, si kila mmoja wetu amekosea kwa namna fulani. Ali anaweza badilika kama tutampa nafasi. Wewe na wewe.
Asha overhears the conversation, comes shouting.
Ni Ali yupi jamani? Is it my own boyfriend?
Yes, you are right.
Oh!
Asha anatoka akiwa mwenye hasira so as to meet Ali's boyfriend.
Wewe, shida yako ni nini? Nimesikia nini kule?
Oh my dear, cool down. Hata salamu hakuna.
I'm on a serious matter and I need explanation.
Oh my dear, let's go get out the public. Let me solve this.
Okay, na utanikuta leo.
Haya, basi twende.
Baba Rashid listens silently, not intervening but observing everyone's reaction.
The next day.
Ah, vipi mhubiri?
Nzuri sana.
Natumai uko mzima.
Ndio, mimi mzima.
Naomba kiti.
Karibu.
Asante. Mhubiri, nimekuwa nyumbani nikaona nimetumia muda huu ili nije tusemezane kitu kidogo.
Ndio.
Mhubiri, niko na ndugu yangu ambaye ni rafiki yangu anaitwa Juma ambaye tumekosana hivi majuzi na nimejaribu kumwomba msamaha lakini imeshindikana. Sijui nifanyeje.
Ah, watu hukosea, ila njia bora ya kurudi ni kurudi na kujitahidi kuwa mtu bora.
Nafahamu hilo. Wacha najaribu nisije nikawa mzigo katika familia yetu.
All you have to do is just to seek forgiveness to God and pray that God will enable you to apologize to him.
Ah, asante mhubiri, nitatilia hilo.
Ndio. Nashukuru. Ah, nitaomba na wewe
Pastor Gabriel prays with Ali, encouraging him to apologize to the community and make amends.
Nawe pia. Asante. Mimi naelekea hivi. Wow. Hello my community at large. I'm happy to see you gathered here. I'm not here for a big issue. Just owing.
Let's go.
Asante. Nimesimama hapa. Ningependa kuomba msamaha. Maana juzi nimekutana na Juma ambaye ni rafiki yangu, ambapo nilimtoa simu yake mfukoni bila idhini yake, na ile nimekusanisha mimi na yeye, na ameshindwa kunisamehe. Na vivyo hivyo nimesikia pia nyinyi wana kijiji mmetaka kunitoa kwenye kijiji chenu. Hapa nimekuja kuomba msamaha.
Msamaha wetu.
Haya basi, asanteni.
Vijana na wazee, msamaha ni jambo la muhimu sana. Mtu anapojirudi napaswa kumsamea. Wote tunahitaji fursa ya pili.
Wana kijiji, nashukuru sana kwa msamaha wenu. Naona mko kwenye kongamano la kanisa.
2 hours later.
One evening, while Juma is on his way home, he is attacked by thieves. Ali, who happens to be nearby, steps in and helps chase away the attackers, risking his own safety to protect Juma.
Why? Pastor T! Pastor T! Father Church! Pastor T! Hey!
Ndugu, samahani.
Ali, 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 ni wewe. Ali, ni wewe. Ali, licha ya yote niliyosema juu yako umeniokoa.
Juma, nafahamu hilo. Najua nilikosea, lakini mimi siwezi mwacha ndugu wa mtu aangamie peke yake, maana wanasema ndugu ni kama ulimi na nywele.
Asante sana, asante sana.
Juma embraces Ali, indicating his forgiveness, and the community starts seeing Ali as a new life. Baba Rashid calls the community together and finally speaks after having observed everything. He shares the ultimate lesson, where Ali gets a chance to thank the community for forgiving him.
Wapendwa, kwa kufuatilia makosa ambayo imekuwa imetendeka katika kijiji kwa kijana Ali, nimeonelea ni vyema sana niite huu mkutano kwa yale ambayo nimesikia kwa kijana Ali, kwa msamaha wenu na yote ambayo mmemtendea. Wapendwa, ningependa mjifunze jambo muhimu kwamba msamaha ni jambo la muhimu sana, na ikiwa mtu miongoni mwetu atakosa na tumpe nafasi ya kuishi miongoni mwetu tena na kujirudi, anaweza kuwa mtu bora na hata bora zaidi. Msamaha ni fadhila ya Kristo na unaweza leta mabadiliko. Nawashukuru kwa yote ambayo mmemtendea kijana Ali na kwa uwezo wenu wa kumwezesha kufika pale ambapo amefika. Mbarikiwe.
Jamii. Hekima ni nzuri kwa wale walio tayari kusikiliza. Na Tena. Asanteni kwa kile ambacho mmeweza kufanya kumsamehe ndugu yenu Ali kwa yote aliyotendea. Na mimi naomba baraka ya Mwenyezi Mungu iwe na nyinyi na iendelee kuwaongoza katika maisha yenu yote. Mbarikiwe sana jamani. Thank you.
Asante sana wanakijiji wangu, nimefurahia sana kwa msamaha wenu. Acha tuendelee kuishi hivyo. Msamaha siku zote ni kitu cha maana.
Wanakijiji wampigie makofi kwa furaha.